Ni mwaka 2022 ambao umetawaliwa na mengi, lakini mapinduzi ya muziki wa gospel Tanzania pia nafikiri pia itakuwa ni jambo mojawapo ambalo tutaliweka katika historia kwa mwaka huu hapa. Ni Moravian Efatha Choir ambao kwa namna moja ama nyingine wamewakaribisha vyema ndugu zetu kutokea nchini South Africa, Joyous Celebration, kwa ajili tu ya kuja kuhakikisha tunaandika historia kubwa ndani ya nchi ya Tanzania. Ni siku ya tarehe 16 ambapo tutakuwa hapa ndani ya uwanja wa Taifa, ambapo saizi ndo unaona maandalizi yanazidi kuendelea, stage inazidi kukamilika na umahiri mkubwa sana utazidi kuona kwa jinsi ambavyo mazingira yanazidi kutengenezwa. Tumefika hapa kwa ajili ya kuja kukuonesha ushuhuda wote kuelekea siku ya tarehe 16. Sisi kama Star Extension Online Media tuko hapa kwa ajili ya kukuletea matukio yote. Nyuma ya kamera yuko Baraka Bashagi. Mimi naitwa wako, endelea kuwa nasi ndugu yangu.
Jina langu naitwa Yona Sonelo ambaye ndio mlezi wa Moravian Efatha Choir, kanisa la Moravian. Kwa ujumla maandalizi mpaka sasa hapa tumefika yamefika asilimia 95. Asilimia 95. Nafikiri vitu vidogo vidogo sana ambavyo vimefanya nini vimebaki. Kama ni jukwaa, kama mnavyoangalia hapa, jukwaa limeshakamilika. Nafikiri naye anaendelea kuleta vitu vyake. Nafikiri kufikia mpaka kesho itakuwa kila kitu kimekwisha. Na Jumatano kwaya zitaanza kufanya sound check Efatha Kwaya. Kama watu watakuwepo kutaka kuja kuangalia, tunawakaribisha. Lakini kwaya mbalimbali ambazo tumezialika watafanya Alhamisi. Moravian itakuwa tayari tunawapokea wenzetu kutoka Afrika Kusini, Joyous Celebration, ambayo tumewaalika special kwa ajili ya kuja kuliombea taifa la Tanzania. Kwa sababu tumezoea taifa la Tanzania kuwa ni taifa lenye amani na taifa lenye upendo. Hata nchi zingine zinapenda sana jinsi tulivyokuwa na amani sisi. Kwa hiyo ndio maana utakuta sisi kama makanisa tunaungana na serikali kwa ajili ya kuiombea nchi. Lakini pamoja na kuombea kiongozi wetu wa nchi ambaye ndio ameshika usukani. Kabla ya yote niseme tumealika kwaya nyingi sana. Zile kwaya zote ambazo mnaona ni maarufu Tanzania zipo. Moja hapo ni Neema Kwaya ambayo ni gospel, Neema Gospel Kwaya, CVC cha Ng'ombe watakuwepo. Kuna kwaya moja maarufu sana Shangilieni, Tumaini Shangilieni iko Arusha itakuwepo hapa. Kijitonyama wale wa Safina, ndani ya Safina kama mnawafahamu ni maarufu nao watakuwepo. Lakini tukaona tuwaalike kwaya maarufu duniani Joyous Celebration kuja kuungana na sisi kwa ajili ya kuliombea taifa, watakuwepo hapa. Sasa kwaya zingine zitaanza kufanya performance saa 11 kamili zinaanza kwaya. Zinafanya kuimba hapa mpaka kufika saa 4. Sasa kuna tulikuwa tunaangalia wale wenzetu wanasema wanataka wao waanze mapema. Sasa tutaangalia nini? Wanaweza kaanza mapema saa 11 au wakaanza hiyo hiyo saa 6 ambayo wamefanya nini? Sisi tumewaomba waanze saa 6 kwa sababu itakuwa ni tamasha la nini? La mkesha. Sasa nataka tarehe 16 itakuwa siku ya Ijumaa. Itaanza tamasha jioni saa 11 kamili mpaka asubuhi bila kupumzika, kwa sababu katika ratiba yote tulioipanga ile, nafikiri kila kwaya tumeipa dakika 20 na zote zimefiti. Na tukipoteza hata dakika moja, ina maana kuna watu wengine wanaweza kufanya nini? Wakakosa. Sasa namna ya kununua tiketi tunasisitiza waende kwenye Nilipe app. Ukidownload Nilipe app utakuta instruction zote zinakuelezea ni namna ya kwenda kujiunga. Ukishajiunga basi unaanza kuingia kwenye mtandao wao, unaangalia sehemu wameandika Joyous, picha ile ambayo tunaionyesha nyekundu, unaibonyeza ile, utakuta sehemu inaitwa ticket. Ticket unabonyeza itakuletea kiasi. Kuna shilingi 20,000, 50,000, laki na nini. Shilingi 20,000 ni wale ambao watakaa hapa, watasimama hapa katikati hapa. Lakini 50,000 ni wale watakwenda wanaozunguka uwanja mzima. 100,000, hawa 100,000 ni special VIP, kwanza VIP 100,000, kuna VIP 500,000, kuna VIP 1,000,000. 1,000,000 ni wale watakaa wachache tu 30 kwenye viti vile vya nini. Shilingi 500,000 kwenye viti vile vya blue. Vya njano na vyekundu huku watakaa watu wenye shilingi 100,000. Sasa hawa tumeandalia special, kutakuwa na chakula, Atakuwa anapewa kwa sababu itakuwa ni mkeshi. Sasa mtu akija saa 11 atakwenda kula wapi? Hawezi mtu ametoa shilingi 100,000 yake tunamwambia akale kwa mama ntilie huko nyuma huko, haiwezekani. Tumewaandalia chakula ambao watakula katika 100,000 hiyo, watakula na chakula na kila kitu chote. Kwa hiyo tunakaribisha Watanzania tuungane, tiketi mnunue kwenye Nilipe app. Lakini kama mtu ambaye atakosa atanunua siku hiyo hiyo mlangoni. Wale Nilipe app wanakuwa na ile ya nini ya kuswap. Mtanunua ukitaka shilingi 20,000, ukitaka shilingi 50,000, mtaelekeza kwa ya shilingi 50,000 inapatikana wapi, ya shilingi 100,000 inapatikana wapi, na shilingi 20,000 inapatikana wapi. Karibuni sana. Lakini ili kuondoa msongamano kuto kupanga foleni, afadhali uingie kwenye Nilipe app ununue.
Bwana asifiwe. Naitwa Frederick Masanja. Mimi ni music director wa Neema Gospel Choir, lakini pia ni mwalimu kiongozi wa Neema Gospel Choir. Rejoice Tanzania ni event moja kubwa sana kwa kufanyika hapa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. All the way from South Africa, Joyous Celebration watakuwa hapa kwa ajili ya kumtukuza Mungu pamoja na Watanzania wote. Sisi kama Neema Gospel Choir tumejiandaa vizuri sana kuja kukuhudumia wewe Mtanzania mwenzetu. Nafikiri unafahamu tukiwa kwenye stage tunakuaje. Sina haja ya kukusimulia. Umetuona na unafahamu nini tunafanya. Tutakuwepo hapa Uwanja wa Uhuru siku ya Ijumaa tarehe 16 Septemba. Kuanzia mapema tu, event inaanza saa 10 kamili. Njoo. Tumejiandaa vizuri sana kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Tumekuandalia zile nyimbo zako pendwa kabisa ambazo tutaziimba live siku hiyo. Njoo wewe pamoja na rafiki yako, alika rafiki yako mwingine naye pia alike rafiki yako. Njoo wewe pamoja na rafiki yako, alika pia rafiki yake naye amwalike rafiki yake mwingine, ili tuwe wengi tujae umu tumtukuze Mungu pamoja. By the way, kuna kiingilio, sadaka tu mlangoni, sio nyingi, 20,000, 50,000, 100,000, 500,000, kuna milioni. Of course ukitoa milioni itakuwa vizuri zaidi ili ukae mbele, si ndio? Ehe, so karibu sana na Mungu atakubariki sana siku ya Ijumaa, usikose. Thank you so much. Kama mnavyoona hapa sasa hivi maandalizi yanaendelea. Nimekuwa hapa kwa muda fulani nikiangalia sound imeshawekwa tayari, stage imeshaanda, ni maandalizi ya mwisho mwisho tu kufanyika kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Kwa hiyo technical team ya inayoandaa hii event haitakuangusha, utakuja kusikia clean sound. Trust me, sound tamu utaisikia, visual nzuri kuhusu stage, utaona macho mazuri, maskrini ya kutosha. Kwa hiyo utahubiriwa kupitia nyimbo, wakati huo unasikia mziki mzuri, wakati huo huo macho yanafurahi kutazama stage nzuri. Kwa hiyo njoo tu, usikose. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Barikiwe sana Yesu. Kwa majina naitwa Bupe Jimmy Mwakyusa, ni mwana Survivors Choir ambao kwa siku ya Ijumaa tarehe 16 ni kesho kutwa tu hapo tutakuwepo kwenye huu uwanja. Kama mnavyoona kila kitu kiko sawa, ambapo Rejoice Choir wametuandalia tamasha kubwa sana la kimataifa ambalo halijawahi kutokea. So tunamshukuru Mungu kwa ajili yao, lakini pia sio la kwao tu, ni la kwetu wote Tanzania, mikoa yote ya Tanzania pia na nje ya Tanzania. So nichukue nafasi hii kama mwana Survivors niwakaribishe watu wote ambao mnaweza kuhudhuria. Mungu awabariki sana, karibuni.